Mama yu wapi? Babangu anauliza yatima. Mama yu wapi? Babangu anauliza yatima. Mama ajibu, ewe mwanangu, waniumiza moyo wangu, kashafariki mume wangu, na wewe sasa yatima. Mama ajibu, ewe mwanangu, waniumiza moyo wangu, kashafariki mume wangu, na wewe sasa yatima, yatima. Ya Hannan, ya Mannan, ya Rabbi, ya Rahman, warhamhuma yatima. Ya Hannan, ya Mannan, ya Rabbi, ya Rahman, warhamhuma yatima. Mama yu wapi? Babangu anauliza yatima. Mama yu wapi? Babangu anauliza yatima. Mama ajibu, ewe mwanangu, waniumiza moyo wangu, kashafariki mume wangu, na wewe sasa yatima. Mama ajibu, ewe mwanangu, waniumi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji popote pale unapoangalia video hii, na kukaribisha kuja kuyamurika maisha ya mama yetu Binusura. Maisha ya dhiki, shida ndiyo ambayo anaishi nayo. Mama huyu ana watoto yatima, ameachiwa na mumewe, na tokea mumewe kufariki dunia, basi amekuwa anaishi katika hali ngumu sana, ya shida sana. Wito wetu katika video hii, tunakuomba uje uwekeze katika benki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uje kuwasimamishia japo vyumba viwili tu vya nyumba. Mayatima hawa wanaishi katika maisha magumu. Mayatima hawa hawajui wapi wanapolala. Mayatima hawa wanaishi katika maisha ya dhiki sana. Mama yeye ndiyo baba, yeye ndiyo mama wa nyumba hii. Watoto hawa 11 afanye nini jamani? Tunakuomba Muislamu, popote pale ulipo, umia kwa shida ya mwenzako, njoo uwekeze katika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuje tuwasimamishie japo vyumba viwili tuendelee. Nyumba ambayo wanaishi ni nyumba dhalili sana, wallahi inaliza, inatoa machozi. Muda wowote mtu ataangukiwa na kiambaza. Nyumba hii iliingia maji na yote ikaharibika. Sasa haikaliki na inabidi waondoke katika nyumba hii, inawalazimu kwenda kuishi kwa nyumba jirani. Wamehifadhiwa katika sehemu ambayo si yao, wamehifadhiwa katika sehemu ambayo wao wenyewe hawaridhiki, lakini hawana cha kwenda. Nimezungumza nao, lakini wanasema kwamba kidogo hali si nzuri. Hata ndugu jamaa na marafiki hali zao pia si nzuri. Wanakuhitaji wewe Muislamu, njoo uwekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapomnusuru yatima huyu, basi ujue umenusuru hata wewe maisha yako. Unapomnusuru yatima huyu, umejiwekea vizuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuzungumze sasa na Binusura, atatuelezea hali halisi na mkasa jinsi ulivyo na mambo yakoje. Binusura, asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Salama lakini hatujambo, nashukuru kwa Mwenyezi Mungu na kipenzi chake.
Salam, vipi hali? Hebu tuelezee kidogo hali halisi ya nyumba ikoje na mambo yakoje?
Hali halisi ya nyumba iko hivyo, haikaliki.
Imeingiwa na maji usiku, tukatoka humu hata hatujafutari, tukaenda kwa shehe kumpa taarifa, akatupatia nyumba sehemu, akatuambia mtakuwa mnaishi humu kwa muda huu. Tukarudi kuangalia nyumba haikaliki, mpaka sasa hivi tuko kwenye nyumba hizo za majirani ambao kuwa tumepata chumba kimoja tu. Sote ndio tuhumo humo, mimi na watoto wangu wa kike na wa kiume tunalala hapo hapo.
Binusura, marehemu alikuachia watoto wangapi? Marehemu mumeo?
Marehemu aliniachia watoto 11, 11, wanaume 6, wanawake 7, ndio 7.
Watoto 11. Naam. Na hali halisi baada ya kuondoka, kula inakuwaje? Huduma nyingine watoto wanapoingia katika sikukuu inakuwaje?
Watoto wanapoingia katika sikukuu ya kula hivyo hivyo, mashaka mashaka, siku fichi, siku nyingine tunakosa hata tunalala hivi hivi kutokana na hali ngumu ya maisha na familia yetu ngumu kabisa, maskini iko chini kabisa, haina hata cha kutusaidia. Siku tunapata, siku tunakosa, tunashukuru Mungu alhamdulillah. Nashukuru Mungu saizi watatu wako kwenye ndoa, lakini ndio hivyo hivyo nao wamepata maisha magumu hivyo hivyo tokea mwanzo, wako nyumbani kwao, lakini maisha yao nao hayako katika kwa wapata watusaidie. Ikifika sikukuu najaribu kutafuta Islamu mwema aliokuwa yuko karibu na mie, naombea nguo za sikukuu, alhamdulillah wanapata wanavaa. Nashukuru Mungu.
Inapotokea mumekosa chakula mkalala na njaa, hawa ni watoto hawajui, inakuwaje?
Alhamdulillah, kwanza Mwenyezi Mungu kawatia akili mapema kabla kidogo. Wanangu leo tumekosa, kwa ndani kwa babu yenu kule mtapata kidogo, anaenda kwa babu yao anapata shiba yao, lakini mimi mwenyewe nabana utumbo ili nitakapata wale wanangu tu, hata kwa jirani mwema ninakwenda nachukulia wanakula, mimi nabana utumbo. Hiyo ndio hali halisi. Sasa mimi namshukuru Mungu nibakie hapa nakokaa, kama nikipata Mwenyezi Mungu akinijalia riziki, Mwenyezi Mungu atakawajalia imani zao. Najitahidi sana kuomba lakini bado sijabahatika. Kwa Mwenyezi Mungu ajalie Waislamu wote, matajiri hata maskini aweza kanisaidia kwa maskini wake, basi waje kunisaidia nipate angalau nikie hali nzuri na hawa watoto.
Unatamani Waislamu ambao wanakuona duniani waje wakusaidie kitu gani kwa sasa?
Kwa sasa mimi namuomba ukawa Waislamu aje nijengee japo kama vyumba viwili tu nipate nistirike na watoto, ili angalau watoto wa kiume wapate chumba chao na watoto wa kike wapate chumba chao, na mimi mama yao, kwa sababu tunalala darasa moja, wajane, wadogo wadogo, wari, sote hapo hapo.
Sasa ikiwa nyote mnalala chumba kimoja, wakati wa kubadilisha nguo inakuwaje na vitu kama hivyo?
Alhamdulillah, kama Mwenyezi Mungu anavyokuja ukata kubadilisha nguo, tunatoka tunampisha atakayevaa nguo, akimaliza kuvaa nguo anaingia mwingine avaa nguo. Asubuhi tunavaa nguo zetu pale, tunaamka ikifika saa 7 kila mmoja anakwenda kukoga kwa kuja swali, tunaingia mmoja mmoja kuvaa nguo. Hata mimi na wanangu watatu tuingia tu, kila mtu anajitia nguo yake, lakini sote tuko wanawake.
Asante. Mtazamaji popote pale unapotuangalia, tunakuomba, tupo chini ya miguu yako mtazamaji. Njoo uwekeze kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalia kama hali hii unaishi nayo wewe, ungekuwa vipi katika maisha yako? Mama huyu ana watoto hawa ambao anaishi nao, watoto 11. Mama huyu ana watoto mayatima hawa anaishi, yeye ndio baba, yeye ndio mama. Jalia mtazamaji, hali hii ungekuwa unaishi nayo wewe, ungehitaji msaada wa namna gani? Tunakuomba tafadhali, popote pale ulipo, sambaza video hii ili tuhakikishe kwamba mama huyu tumemsimamishia alau vyumba viwili waendelee kustirika. Ana watoto wa kike, ana watoto wa kiume. Wakitaka kubadilishana nguo anapishwa mmoja, wengine wote wanatoka. Kweli haya ndo maisha. Muislamu mwenzako anaishi hivi, wewe uko wapi? Kwa pamoja tunatoa wito huu, njooni hapa maeneo ya Maziwani tuje tuonane na Binusura ili tuweze kunusuru maisha ya mayatima hawa. Tuonoleeni huruma watoto hawa, wanataka kusoma vizuri, wanataka kuvaa vizuri na mambo yaende vizuri. Tunatumai inshallah tutafanikiwa katika hili. Allah subhanahu wa ta'ala atutie nguvu. Tumia nambari zetu za simu ambazo unazoziona au njoo moja kwa moja maeneo haya ya Maziwani, utakutana na mama huyu ambaye ameharibikiwa nyumba yake mara baada ya kunyesha mvua kubwa sana. Muislamu, nakuuliza tena, uko wapi? Hawa ndio mayatima wa Binusura na wapo 11, wengine hawapo hapa. Na hawa ni kike na kiume, wanaishi katika sehemu moja, kubadilishana nguo mpaka mmoja atoke mwingine wabakie. Uko wapi Muislamu? Tizama hali za mayatima watoto wao, wanahitaji kusaidiwa. Tunakuomba popote pale ulipo, popote pale ulipo, jitokeze, piga moyo konde, tuchangishane, tuhakikishe kwamba vyumba viwili vinasimama hapa.
Au hili jengo ambalo halijamaliza basi tuje tuwamalizie ili mambo yaende vizuri. Wallahi ladhim, umauti upo na wewe una watoto, kesho na kesho kutwa utaondoka. Je, Waislamu wenzako waitizame vipi hali hii? Tujitahidini kwa pamoja jamani, tuje hapa, tuje tuwafariji watoto wetu hawa. Asanteni na shukrani.